Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Vyombo mbalimbali vya habari vyaadhimisha siku ya redio duniani. Wanasayansi na wataalamu kutoka taasisi za afya za kimataifa wasema wametambua jinsi watu wanavyoambukizwa virusi vya korona. Hujambo, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Natumai basi siku yako imekwenda vizuri. Naitwa Mary Mgawe, kwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaanza na habari inayoeleza kuwa ukosefu wa usalama na ukandamizwaji kwa vyombo vya habari nchini Somalia vinaendelea kuwa vikwazo vikuu kwa waandishi kutekeleza majukumu yao. Ripoti iliyotolewa leo na shirika la Amnesty International inasema mazingira magumu ya waandishi wa habari yamesababisha waandishi 8 kufariki tangu mwaka 2017 hadi kufika mwaka jana, huku idadi ya wengine 9 wakitoroka kutafuta sehemu salama. Tuungane basi na mwandishi wetu Babdi kutoka Kenya kutuarifu zaidi.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya redio duniani, kwa wanahabari nchini Somalia hali ni tete, kwani uhuru wa vyombo vya habari unaendelea kukandamizwa. Haya ni kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kimataifa la Amnesty ambayo imezinduliwa jijini Nairobi hii leo.
Ripoti ya leo tumeitoa ni kuonyesha kwamba hali ya waandishi habari katika nchi ya Somalia wakati huu ambapo Rais Farmajo amemaliza miaka mitatu madarakani na tukielekea katika hali ya uchaguzi imeendelea kuzoroteka kwa kuwa kuna wanahabari wanauawa, wengine wamefungwa kiholela na wakijaribu kufanya kazi zao huwa wanatatizwa mara kwa mara.
Matumaini ya kuwepo haki za kibinadamu na vilevile uhuru wa vyombo vya habari vinaonekana kudidimia zaidi tangu Rais Farmajo wa nchi ya Somalia kuchukua usukani mwaka 2017.
Hii ripoti imeandikwa kwa minajili ya kuisihi serikali ya Bwana Farmajo Mogadishu kuhakikisha kwamba tunapoelekea uchaguzini hali ya waandishi habari na waandishi habari wanaachiliwa wawe huru kuandika habari sahihi na wanakubaliwa kuendelea kufanya kazi yao kama ipasavyo ili watu wa Somalia wapate habari za sahihi na za kuwaelekeza vile watakavyoendeleza nchi yao.
8 journalists have left the country because of insecurity.
Wanahabari 8 wameondoka Somalia kwa sababu ya kutishwa, sio tu kutoka kundi la Al-Shabaab bali pia serikali. Sio hayo tu, ongezeko la ukandamizwa hasa kupitia mitandao ya kijamii kutoka kwa serikali wakijaribu kunyamazisha wanahabari kwa kazi zao.
Ripoti hii ya shirika la Amnesty aidha inaeleza kuwa ufisadi umechangia pakubwa zaidi kuwepo na kukandamizwa kwa wanahabari, hasa walioonekana kuikosoa serikali na vilevile waliochapisha taarifa kuhusu makundi ya kigaidi kama vile kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Ubabdi kwa taarifa hiyo kutoka hapo jiji kuu la Nairobi. Tuangalie habari nyingine huko Tanzania ambapo tunaarifiwa kwamba Mahakama ya Rufaa ya Afrika Mashariki imeanza hatua za awali za kusikiliza rufaa ya kesi ya kupinga ukandamizaji na uhuru wa habari Tanzania, ambayo hata hivyo imekwama kutokana na kuibuka kwa mvutano na mapingamizi kutoka pande zote za walalamikaji na walalamikiwa. Rufaa hiyo ilikuja baada ya kumalizika kesi ya msingi iliyokuwa imefunguliwa na wadau wa habari nchini Tanzania waliokuwa wakilalamikia serikali kupitisha sheria inayokandamiza uhuru wa habari, kesi ambayo walalamikaji walishindwa. Baada ya walalamikaji ambao waliwakilishwa na Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na watetezi wa haki za binadamu kupata ushindi, upande wa serikali ulikata rufaa na ndipo mvutano wa masuala ya kisheria ukaanza ukiambatana na mapingamizi. Katika mvutano huo, wanasheria na wa wadau wa habari wanadai kwamba mahakama haitambui rufaa yao kwa madai kuwa imewasilishwa nje ya muda unaokubalika kisheria, huku upande wa serikali nao ukiwasilisha hoja inayoeleza sababu za msingi za kuchelewa kwa rufaa hiyo.
Na katika habari nyingine basi, serikali ya mpito ya Sudan imesema hivi leo Alhamisi kwamba imetia saini makubaliano ya fidia na familia za waathirika wa bomu la kwanza la mwaka 2000 kwenye manuari ya Marekani USS Cole kama sehemu ya juhudi zake za kutaka kuondolewa katika orodha ya serikali zinazofadhili ugaidi duniani na kuboresha uhusiano na magaidi. Makubaliano hayo ni ya hivi karibuni kabisa kutokea. Mapema wiki hii watawala wa Sudan walisema wamekubaliana kumkabidhi aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kukabiliana na mashtaka dhidi ya uhalifu wa vita na mauaji wakati wa mapigano magharibi mwa Darfur. Waziri wa habari wa Sudan na msemaji wa serikali ya mpito Faisal Saleh ameliambia shirika la habari la AP kwamba makubaliano hayo yaliyotiwa saini wiki jana yatajumuisha malipo ya fidia kwa wale waliojeruhiwa na familia za waliopoteza wapendwa wao katika shambulio hiyo. Hata hivyo, hakutoa maelezo zaidi kuhusu kiasi kitakachotolewa kwa sababu serikali yake inafanya majadiliano ya kupata mpango kama uliofikiwa kwa waathiriwa wa shambulizi la mabomu la mwaka 1998 kwenye balozi za Marekani na Tanzania, ambapo zaidi ya watu 200 waliuawa katika shambulizi na zaidi ya wengine 1000 walijeruhiwa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Wanasayansi na wataalamu kutoka taasisi za afya za kimataifa waliokutana kwenye makao makuu ya shirika la afya duniani WHO mjini Geneva wanasema wametambua jinsi watu wanavyoambukizwa na virusi vya korona vilivyogunduliwa huko China. Wataalamu hao walikutana kujadili namna ya kukabiliana na mlipuko wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Wanasema kipaumbele chao hivi sasa ni kuvitambua zaidi virusi hivi, tabia zake, asili yake na jinsi vilivyoambukiza watu kutoka kwa wanyama. Wakati hayo yakitangazwa, maafisa wa afya wa China wanasema wamepokea ripoti za idadi mpya ya watu zaidi ya 15,000 walioambukizwa upya na virusi hivyo, mbali na wale 13,332 katika jimbo la Hubei. Maafisa hata hivyo wanasema idadi hiyo mpya ni ya watu katika wilaya ya majimbo mengine 31 ya China na idadi ya waliofariki imefikia 1367. Haya yakiendelea, meli ya utalii iliyokuwa baharini kwa wiki mbili baada ya kukataliwa na nchi tano kutia nanga imekubaliwa kuingia Cambodia hii leo. Abiria 1455 na wafanyakazi 802 katika meli ya MC Westerdam walikuwa na furaha kubwa meli ilipotia nanga katika bandari ya Sihanoukville. Na huko Yokohama, Japani, maafisa wa afya wameruhusu baadhi ya abiria ambao hawakuambukizwa na virusi vya korona kushuka kutoka meli nyingine ya utalii ya Diamond Princess. Nahodha wa meli hiyo alitangaza watu wengine 44 wameambukizwa na kufikisha idadi ya wagonjwa ndani ya meli hiyo kuwa 218. Na ya korona.
Wamalawi waliokuwa na hasira wakiongozwa na muungano wa watetezi wa haki za binadamu waliandamana hii leo hadi makao makuu ya tume ya uchaguzi kumtaka mwenyekiti wa tume na wanachama wengine kujiuzulu. Maandamano ya leo yanafanyika siku moja baada ya mahakama ya juu ya nchi hiyo kutupilia mbali rufaa ya Rais Peter Mutharika na ya tume ya uchaguzi kutaka kubadilishwa uamuzi wa kihistoria wa mahakama ya katiba uliofutilia mbali uchaguzi wa rais wa mwezi Mei. Wiki iliyopita mahakama ya katiba ilifutilia mbali matokeo ya uchaguzi yaliyompatia ushindi Rais Mutharika, ikieleza kulikuwepo na kasoro chungu nzima katika kuhesabu kura. Mamia na mamia wa Greeki waliandamana hii leo katika mji mkuu wa Athens kupinga mipango ya serikali kujenga vituo vipya vya kuwapokea wahamiaji ili kufunga kambi zilizojaa watu. Wakazi kutoka visiwa vya Lesbos na Samos walisafiri hadi Athens na kukusanyika nje ya wizara ya mambo ya ndani wakisema hawataki kambi au vituo vipya ambavyo hatimaye vitageuka na kuwa sawa na kambi za hivi sasa zilizofurika na wahamiaji bila ya usimamizi, ambayo ni hali mbaya ya maisha ndani ya kambi hizo.
Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amefanya mabadiliko muhimu kwenye baraza lake la mawaziri wiki mbili baada ya kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya, Brexit. Johnson alimwondoa waziri wa masuala ya Ireland ya Kaskazini Julian Smith licha ya jukumu lake muhimu la kuzirudisha tena madarakani vyama vyozozana huko Belfast. Mawaziri wengine ambao hawakutarajiwa kuondoka lakini wameondoka hii leo ni waziri wa fedha na waziri wa biashara. Inaripotiwa awali kwamba Johnson ametaka kufanya mageuzi makubwa pia katika wizara za serikali, lakini mabadiliko yaliyotajwa hii leo yanasemekana hayakuwa makubwa.
Naam, ulikuwa unatazama taarifa hizo mbalimbali za kidunia kutoka chumba chetu cha habari. Hivi sasa basi tuangalie taarifa nyingine huko Australia ambapo inaelezwa kwamba Australia inaongeza marufuku yake kuzuia raia wa kigeni ambao walitembelea hivi karibuni China bara kuingia nchini humo kwa sababu virusi vya korona ambavyo vimeua zaidi ya watu 1300 hasa China. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Scott Morrison ametangaza hivi leo kwamba marufuku hiyo itaongezwa kwa wiki nyingine moja, na sasa wataalamu kila wiki wataanza kuangalia ni hatua gani basi mpya za kuchukuliwa. Morrison alisema uamuzi wa kuongeza marufuku unatokana na mapendekezo kutoka kwa maafisa wa afya ambao alisema taratibu za kulinda raia wa Australia zinafanya kazi. Amesema uamuzi wa kuongeza marufuku ulitokana na mapendekezo ya maafisa wa afya waliosema kwamba utaratibu huo ni bora ili uendelee kutumika zaidi. Marufuku hiyo ya siku 14 ilitakiwa kuisha muda wake Jumamosi. Hadi sasa Australia haijatangaza kesi yoyote ya virusi vya korona. Tutupie jicho basi taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kuwa Lesotho imeandika historia mwaka wa 2017 kwa kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kutoa leseni ya utumiaji bangi inayotumika kama dawa ya magonjwa mbalimbali. Iliandika historia kwa mara nyingine baada ya kusaini mikataba ya mamilioni ya dola na wawekezaji wa kigeni kukuza kilimo cha bangi inayoleta mapato makubwa na kutengeneza bidhaa kamili kutoka kwenye bangi hiyo barani Afrika. Tuungane na Patrick Nduwimana kutoka chumba chetu cha habari kutuarifu zaidi.
Juu ya milima ya Lesotho, mashamba ya kijani yanakuwa. Mimea ya bangi si kitu kigeni katika taifa hilo ndogo la kifalme lenye milima. Bangi imetumiwa kwa karne nyingi kwa ajili ya matibabu na burudani. Lakini mwaka 2017 Lesotho lilikuwa taifa la kwanza katika bara la Afrika kutoa leseni kwa matumizi ya bangi kama matibabu. Sekta hiyo imekuwa kwa kasi na ilileta mamilioni ya dola kutoka kwa wawekezaji wa kigeni hadi kwenye makampuni kama MG Health ambayo ilijenga kiwanda chenye thamani ya dola milioni 23 kikiwa na wafanyakazi 380.
Definitely, I think this is going to be a
Dhahiri, nadhani itakuwa ni biashara yenye faida. Ni biashara ngumu. Unajua, ina kilimo, ina dawa, lazima upate bidhaa zako. Ni mhadarati ambao lazima uuze nje ya mipaka. Kwa hiyo ni biashara ngumu.
Utafiti wa kitibabu umeanza tu kutazama ufanisi wa bangi inayotumiwa sana, lakini isiyodhuru akili za mwanadamu, na bangi hiyo ya matibabu inajulikana kama cannabidiol au CBD. Bidhaa za CBD kutoka kiwanda cha MG Health, mmoja wa watengenezaji watano wakubwa wa bangi ya matibabu, inadai kutibu magonjwa tofauti kama maumivu ya viungo, kifafa na aina tofauti za maumivu. Waziri wa fedha wa Lesotho anasema kwamba kinachofanya sekta yao ya bangi kujitokeza kutoka simulizi la Kiafrika sio tu kusafirisha malighafi kwenda nchi za magharibi.
We don't want to export.
Hatutaki kusafirisha chupa za mafuta ghafi, tunataka kuuza bidhaa za dawa.
bottles of raw oil. We want to export pharmaceutical products.
Na kwa hivyo tunataka kuona haraka iwezekanavyo kwa kila uwekezaji usindikaji wa bidhaa hii hadi kiwango cha kuwa bidhaa ya dawa.
And so we want to see as much as possible for every investor.
Bangi hii itailetea Lesotho jambo inalolitamani sana, anasema Majoro.
On the job fronts, we are desperate.
Kuhusu tatizo la ajira, sasa tuna matumaini.
We have close to 200,000 youths that are looking for jobs in an economy that is not creating jobs that fast.
Tunao karibu vijana 200,000 ambao wanatafuta ajira katika uchumi usiotoa ajira kwa haraka. Kwa hivyo tunahitaji kuwa wabunifu kwa ajili ya fursa ambazo zinaweza kupatikana.
So we need to be creative in terms of the opportunities that can be created. We have a natural resource here that we need to exploit.
Tuna rasilimali hapa ambapo tunahitaji kutumia.
So this has just come through
Kwa hiyo hii imekuja kama fursa ambayo haikuwa inategemewa.
an unbelievable opportunity.
Kabla ya kuanza kufanya kazi kwenye kiwanda cha MG Health, Mamfo Thulo alikuwa analima bangi nyumbani kwake kinyume cha sheria.
Medical changed my life
Medigrow ilibadili maisha yangu kwa sababu ninapata pesa kulipa karo ya shule ya watoto na kununua vitu vingine vya ajili ya nyumba yangu, na nimekarabati nyumba yangu. Nyumba yangu sasa imekuwa vizuri.
Ni mapema sana kusema utafiti wa kimatibabu utaunga mkono bidhaa za bangi au ikiwa nchi hii ndogo inaweza kujiondoa katika changamoto za sekta hii ya kimataifa inayokuwa. Wakati maswali haya yanazidi kumsumbua, mkurugenzi mtendaji wa MG Health Bothma anasema sasa amejifunza kuchukua fungu lake kutoka kwa bidhaa anayouza ili kupumzika tu na afurahie safari hiyo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
We confront an uncertain future when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Haya, unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na kama tulivyokudokeza hapo awali kwamba leo ni siku ya redio duniani, na katika kuadhimisha siku hiyo basi mwanahabari wetu Babdi anakutana na watangazaji wa redio kuangalia mafanikio na changamoto za kazi zao na maadhimisho yenyewe ya siku hii. Tuitazame taarifa yake.
Kwa miaka 18, Festus Amimo, mtangazaji wa redio nchini Kenya, studioni ndiyo ofisini kwake.
Gima kizungu dendo ni World Radio Day.
Chombo hiki cha mawasiliano cha redio kwake ndiyo njia ya kipekee kumfikia mwananchi na kuzungumzia yanayomsibu.
Joseph Ogutu, Chief of Joseph Ogutu ndi George Oyawre. Content ni kitu cha muhimu sana kwa kazi ya kutangaza. Maanake kama una content basi ni kama utapoteza wale watu wenye wakiamka asubuhi kila siku wanataka kusikia ni nini Amimo leo atatuambia.
Dunia inapoadhimisha siku ya redio, ni wakati wa kukumbuka kwamba bila matangazo ya redio, mamilioni ya watu duniani wasingeliweza kupata habari sahihi katika maeneo yao, na vilevile juhudi za kuhusisha watu wa jinsia zote katika redio na pia kuwashirikisha watu wa jinsia zote katika matangazo ya redio.
Kendo ageno ni a lot of experience, nitie gik mang'eny ma Vitu zingine sisi kama wanaume hatuwezi ongea kulingana na mila zetu. Inabidi utafute mtangazaji mwanamke aje azungumze hizo maneno. So hiyo nafasi ni yao.
Redio ni njia muhimu ya kupata habari za ulimwengu na za ndani ya nchi, hasa kwa watu wasiojua kusoma na wale wasiokuwa na uwezo wa kuwa na televisheni nyumbani. Martin Masai, meneja mkurugenzi wa redio ya Mbaitu jijini Nairobi, anasema chombo hiki japo kinaonekana kuwa rahisi, imeleta mageuzi makubwa katika maisha ya wasikilizaji.
Redio inaweza kutoa watu manyumbani, twendeni tukalime mashamba, watu watoke, sababu redio ni instant.
Redio aidha inaendelea kutoa nafasi kwa jamii kuelewa zaidi matatizo ya kijamii kupitia mijadala mbalimbali na kuwapa fursa viongozi kuchukua hatua.
Nafasi ya waandishi wa habari kuwa waangalizi zaidi wa mali ya umma umepanuka, na nafikiria ya kwamba ni vizuri ya kwamba tunasherehekea siku ya redio ulimwenguni, kwa sababu redio pia ina manufaa mengi ambayo mimi sikuyajua siku zote nikiwa mwandishi wa habari wa gazeti.
Miaka ya nyuma nchini Kenya, lugha ya Kiingereza na Kiswahili ilitumika sana katika matangazo ya redio. Hata hivyo, vituo vingi vinavyopeperusha kwa lugha ya mama nchini Kenya vinaendelea kuongezeka ili kutoa nafasi kwa wasikilizaji kuelewa kinachozungumziwa.
Koro let me confirm to ibiro nyisowa ni iyudo gimoro makare Obinna Wasi dweche ariyo moneno ka igolo na ka then iwinjo ka Fidel Majiwa.
Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Naam. Na Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau anamaliza ziara yake ya Senegal iliyokuwa sehemu ya juhudi zake za kupata uungaji mkono kutoka nchi za Afrika kwa nchi yake kupata kiti cha muda katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hapo jana kiongozi huyo alikutana na Rais Macky Sall na kusifu jinsi taifa hilo la Afrika Magharibi lilivyoendelea chini ya misingi ya kidemokrasia na haki za binadamu.
Katika mkutano na waandishi wa habari, Sall alitetea msimamo wa nchi yake wa kutotambua mapenzi ya watu wa jinsia moja.
Évidemment, je respecte son choix d'être défenseur des droits.
Bila shaka ninaheshimu msimamo wake wa kutetea haki za binadamu, lakini mimi pia ni mtetezi wa haki hizo.
Je n'en suis pas moins un. Seulement, les lois de notre pays obéissent à des normes qui sont le condensé de nos valeurs de culture et de civilisation.
Hata hivyo, sheria za nchi yetu zinaheshimu misingi ambayo inawakilisha utamaduni na ustaarabu wetu. Hatuwezi kuwaambia wa Senegal hapo kesho wahalalishe mapenzi ya watu wa jinsia moja na mambo kama hayo.
Donc, on ne peut pas non plus demander au Sénégal de dire demain on légalise l'homosexualité et demain c'est les gay parades.
Kila kitu kina wakati wake na kila watu wana utamaduni wao.
Akiwa huko Senegal hii leo, kiongozi huyo alitembelea kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa ambacho kinatoa mafunzo kwa wanawake wa polisi wa jeshi na kuhudhuria maonyesho ya kazi zao. Kabla ya kuwasili Dakar, Trudeau alitembelea Ethiopia na kukutana na viongozi wa nchi za Kiafrika na kuhimiza kuunga mkono Canada kuweza kupata nafasi yake kwenye Baraza la Usalama. Na hapa Washington, Rais wa Marekani Donald Trump jana amepuuzia wasiwasi kuhusu Philippines kusitisha makubaliano makubwa ya kijeshi na Marekani, akidai kuwa uamuzi huo utaokoa fedha za Marekani. Makubaliano ya mwaka 1998 maarufu kama VFA yalitoa fursa ya kisheria ya Marekani kuwa na vikosi vyake katika nchi hiyo na kufanya mazoezi ya kijeshi. Manila ilitangaza uamuzi huo Jumanne, uamuzi ambao ubalozi wa Marekani ulioko Philippines umesema ni hatua muhimu, ikihesabu miezi 6 tu iliyobaki kumaliza mpango huo. Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba kama wataamua kufanya hivyo ni sawa, fedha nyingi zitaokolewa, akiongeza kuwa amekuwa na uhusiano mzuri na rais wa Philippines Rodrigo Duterte. Hata hivyo, Duterte amekuwa akitishia tangu wakati wa uchaguzi wa mwaka 2016 kuachana kabisa na ushirikiano na Marekani, huku akitamani zaidi kushirikiana na Russia na China. Mwezi Januari alirejea tena lengo lake la kusitisha ushirikiano huo wa VFA baada ya Marekani kufuta visa ya seneta na mkuu wa zamani wa polisi Ronald De La Rosa. Vifaru barani Afrika wanaendelea kuwa vivutio vikubwa, sio tu kwa watalii bali pia kwa walanguzi wa pembe zao. Katika mbuga moja ya kitaifa nchini Kenya, wanyama hao wanakabiliwa na hatari ya kutokomea, sio tu kwa sababu ya uwindaji haramu, lakini pia kwa sababu dawa wanazopewa za antibiotic zinaendelea kupunguza nguvu. Je, hii inatokana na nini basi? Shirika la habari la kimataifa la Reuters lilitembelea hifadhi ya Ruma katika kaunti ya Migori na Homa Bay, na hapa BMJ Muriithi anasimulia taarifa hiyo.
Amini usiamini, wanaoyafanya maafisa hawa wa hifadhi ya wanyamapori yana manufaa. Wanawapatia dawa ya kupunguza maumivu, kisha wanatoboa mashimo kwenye pembe za vifaru hawa ili kutia ndani vifaa vya kutambua walipo na kupunguza hatari ya kuvamiwa na kuuawa na wawindaji haramu. Collins Kebeni ni mwanafunzi wa shahada ya uzamili kutoka chuo cha Maseno.
When animals are endangered, they are highly monitored like human beings.
Wakati wanyama wanakabiliwa na tishio la kutokomea, wanalindwa kama wanadamu.
They cannot be allowed to be sick. And if they are sick, they need to be treated.
Hatuwezi kuwaacha wawe wagonjwa, na wakiwa wagonjwa wanatibiwa.
Yeah, so what kind of medication are being used in these animals?
Swali ni dawa gani zinatumiwa kwa wanyama hawa?
Ni dawa za kupambana na virusi za antibiotics. Lakini sasa vifaru hawa wako katika hatari kwa sababu ya dawa hizo kutumiwa sana. Nguvu za dawa hizo zinapungua kwa kasi, na sio tu kwa wanyama bali pia kwa binadamu. Ili kupima nguvu za dawa hizo, wanasayansi wanakusanya na kutuma kinyesi cha wanyama hawa kwenye maabara.
Where we did this study, people there, the level sanitation is still low.
Tulikofanyia utafiti huu, hali ya usafi ni duni, na ndiyo sababu virusi hivi vinapata nguvu.
So you see that most of these resistant pathogens, people will shed them through either fecal waste disposal, which will find its way downstream and to these endangered species.
Watu wanavisambaza kupitia kinyesi ambacho kinateremka kwa mto na baadaye kuwafikia na kuambukiza wanyama hao.
Na hali hii mpya ya virusi kupata nguvu kuliko dawa inasababisha changamoto kubwa katika kutibu magonjwa hayo.
We need to consider how we handle these animals and how it affects their well-being, because we could be transferring these resistant genes to them and microbial resistant genes to them, because
Inabidi tutathmini upya jinsi tunavyowashughulikia wanyama hawa, kwa sababu inawezekana kwamba tunawaambukiza virusi hivyo. Wanadamu wana uwezo mkubwa wa kustahimili virusi kama hivyo kwa sababu wanatumia dawa za antibiotic.
human being harbors a lot of antimicrobial resistance due to
Ingawa haijabainika kinaga ubaga ni kwa nini dawa za antibiotic zinashindwa nguvu katika kutibu vifaru hawa kwenye mbuga hii iliyo katika kaunti ya Migori nchini Kenya, lililo dhahiri shahiri ni kwamba kuna tishio kubwa la wanyama hawa ambao idadi iliyosalia kwa sasa ni takriban 29,000. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Haya basi, wale wapenzi wa burudani, natumai mko tayari kabisa kupata kusikia kutoka hapa hivi sasa nikiwa na mwenzangu Harrison Kamau. Kwanza kabisa ni kuarifu, Jumanne wiki hii ulimwengu wa muziki ulipoteza mwanamuziki mashuhuri kutoka Afrika Kusini na ambaye sifa zake zimeenea kote ulimwenguni. Namzungumzia Joseph Shabalala, mwanamuziki wa kundi la muziki la Ladysmith Black Mambazo aliyefariki akiwa na umri wa miaka 78. Ili kufahamu mengi zaidi kuhusu Shabalala na kundi lake, tunaungana na nahodha wa masuala ya burudani Harrison Kamau. Haya Kamau, hebu tufahamishe zaidi sifa za Joseph Shabalala. Mbona kundi lake lina maarufu mkubwa hata nje ya Afrika Kusini?
Kweli kabisa Maria, kama ulivyosema ni kwamba ripoti siku ya Jumanne zilifika kutoka kwa meneja wake Shabalala Zolani Majozi kutoka Afrika Kusini, akisema kwamba mwanzilishi huyu wa kundi la Ladysmith Black Mambazo tayari alikuwa amekufa, na ni baada ya huyu mwanamuziki mkongwe kuzaliwa mwaka wa 1941 katika mji wa Ladysmith huko Afrika Kusini. Sasa huyu jamaa Mambazo, Joseph Shabalala ni kwamba yeye alianzisha kundi la kipekee ambalo huimba nyimbo za Kizulu ama nyimbo za kitamaduni za Afrika Kusini na ambazo zilitia fora kote ulimwenguni, akiwa na kundi lake hili ambalo mtindo wake ni wa iskadhamia au mbumbe kutoka kule Afrika ya Kusini.
Kwamba sasa hivi kundi hilo liko kwenye tour ya Marekani. Unafahamu itapelekwa wapi hapa Marekani?
Kweli kabisa, nikirudi nyuma ni kwamba kundi lenyewe lilifahamishwa kuhusu kifo cha Shabalala wakati wakiwa tua hapa Marekani na bado wako hapa Marekani. Tunapozungumza ni kwamba mwishoni mwa wiki hii watakuwa katika mji wa Modesto, California na miji mingine ya California. Watakwenda kule North Dakota, vile vile wataelekea Seattle na Virginia vile vile, miongoni mwa miji ambao watatembelea hapa Marekani. Na ikumbukwe kwamba hili ni kundi ambalo limeshawahi kushinda Grammy 5, na Grammy ya 5 walitunukia kiongozi ama mpigania uhuru wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Kwa hivyo ni kundi ambalo limetambulika pia na limefanya mziki na wanamziki ambao wanajulikana ambao waliobobea kote ulimwenguni, kwa mfano kama vile Dolly Parton na vile vile Stevie Wonder, na walipata umaarufu mkubwa zaidi pale waliposhirikiana na Paul Simon kwenye albamu yake, albamu iliyotia fora sana ya Graceland.
Na kuna dokezi zozote basi Kamau kuhusu lengo la ziara hii ama tour hii hapa Marekani?
Kusema kweli, lengo la ziara hii ni kwamba kundi hili limeheshimika sana kwa kuwa limedumisha utamaduni wa Kiafrika huku pia likiungana na wanamuziki wa kimataifa. Sasa wanapofanya tour ambayo kundi lenyewe limeundwa na wanafamilia, kitu cha kwanza ni kwamba wanadumisha tamaduni zao. Kitu cha pili ni kwamba wanaendelea kupigia upatu umuhimu wa lugha na mitindo ya Kiafrika. Kundi lenyewe nikieleza kidogo ni kwamba Ladysmith ina maana ya mji alikozaliwa Shabalala. Kuna Black ambaye inasimamia ng'ombe waliokuwa wakilima wakati wa jadi, na jina Mambazo linaakilisha shoka. Shoka ikiwa na maana kwamba katika kila ushindani wanakata na kushinda. Kitu kimoja ambacho labda wengi hawaelewi ni kwamba kundi hili haliingii tena kwenye mashindano ya Afrika Kusini kutokana na kuwa limekuwa likishinda makundi yote. Kwa hivyo sasa halishindani tena, ila tu linaonesha. Kwa hivyo wanapozunguka ulimwenguni wanaendelea kushinikiza tamaduni za Afrika ya Kusini.
Haya Kamau, shukrani sana, naona umepekua vizuri kweli kweli. Basi Duniani Leo nayo pia inasema pumzika kwa amani Shabalala. Mwisho wa matangazo yetu hivi leo kutoka Duniani Leo Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, lakini kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, basi tunakutakia usiku mwema na tuonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Usisahau kesho tutakuwa pia na sehemu kidogo pale chini ya michezo. Wale wapenzi wa michezo kaeni tayari. Idi Ligongo bila shaka atakuwa studioni kukuporomoshea vitu. Siku mwema.
Eyalama.